Eserian pookin mairorokunoto je Eserian. Eserian otoki mwathani agocwo muriega na asante sana. Asalamu kejwa ntoki amu kataka kutoki nanu CS Machogu. Your Excellency, hapa Samburu na haswa hapa Maralal tunakukaribisha sana, na umesikia ile salamu ambayo nimesalimiana. Your Excellency, hapa Samburu West na haswa Maralal, we are a cosmopolitan constituency. Tuko na jamii mingi sana na sisi tunapendana, tunaishi kwa amani na tunakaribisha wageni wetu wote. Mnakaribisha Deputy President? Mumemkaribisha? Asante sana. Ningetaka kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo ametufikisha na akatuwezesha tukuje hapa kuchangia kina mama wetu, na kumshukuru Women Rep wa Samburu County kwa wazo nzuri kufikiria kuweka akina mama pamoja, wale wa Joiwo kukuja kuwachangia siku ya leo. Your Excellency na pia Mheshimiwa Pauline, tukichangia hawa akina mama tunainua jamii. Mama akiwa na pesa kwa mfuko yake, watoto watakuwa na chakula, watoto wataenda shule, mzee atang'ara, boma itasimama, nyumba itakuwa na roofing mzuri, ataongeza kuku kidogo alikuwa nayo, ataongeza ile mbuzi alikuwa nayo, ataongeza ile ng'ombe alikuwa nayo, yeye mwenyewe ajisahau baadaye ang'are pia, na jamii ing'are, na kila mtu ang'are. Kwa hivyo akina mama ninawashukuru. Na pia nawashukuru wamama wetu wa Joiwo na wamama wote wa Samburu County. Wamejikakamua sana. Wamama kila wakati wakitupigia simu. Hawa mama, Your Excellency, ni digital, usiwaone hivi. Wamefanya biashara, wamejiweka kwa groups, au hata hakuna kibarua mingi ya kuwapanga, washajipanga wenyewe. Wamama wetu wa Samburu. Kila Disemba huwa wanatupigia tuwachangie. Sijui sanduku deishe RR. Yeah. Able sanduku. Kila Disemba wako na kitu ingine wanaita sanduku. Wamechanga, wamechanga mwaka mzima, alafu sasa wanatuambia turushie, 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 wafungue hiyo sanduku waone iko na nini. Kwa hivyo hawa ni mama wa bidii, ni mama wale najua leo ile pesa utatoa hapa haitaenda kwa kazi ingine, itaenda kuinua hawa kina mama na jamii, Your Excellency. Kwa hivyo sasa ile utatoa pesa usikuwe na uoga, toa pesa mingi sana kwa sababu hawa mama wataenda kujisaidia. Your Excellency, ningependa kukueleza, mimi tulikutana na His Excellency the Deputy President wakati alikuwa MP kule Mathira. Kuna siku nilienda mazishi ya rafiki yangu. Na Your Excellency, nakumbuka ukiambia watu wa Mathira, huyu ni mbunge, huyu ni mbunge wa Samburu na ni MP, ti women rep, ti nominated, she's elected. Na andũ ma Mathira makamaka atia kanyoka mathuraga mutumia. Wakashangaa ati Samburu West ama Samburu wanaweza chagua mama. Lakini alinitetea sana na ninakuambia mimi I've never taken it for granted that the people of Samburu West wamenipatia nafasi kuwa mbunge wa kwanza kwa constituency kama mama. Na ndio kwa sababu huwa ninawafanyia kazi usiku na mchana, and they gave me a second chance to be an MP for them. Na mimi nawashukuru sana na ninawaheshimu kwa sababu watoto wetu wale wasichana ambao tunawasomesha sasa wako na sababu ya kusoma, wakuwe MP, wakuwe governor, wakuwe deputy president na hata wakuwe president. Kwa hivyo Your Excellency, sitaki kuchukua muda mrefu. Nataka kukuambia pia asante, umekuja Samburu West mara mbili. Nilikuwa nje wakati ulikuja kanisa letu la Catholic, na last election mimi nilinominatiwa na TNA. Na mimi najua kuwa loyal. Nikafuata ule ambaye alinominate His Excellency the former president Uhuru. Na wakati election ilifika, nikakuja nikaambia watu wangu hapa, mimi sijai choma bet. Azimio lazima ishinde.
Na gavana wetu ananiambia wakati alinisikia nikisema hivyo, akasema Naisula maybe kuna kitu anajua juu anakuanga deep state. Akaniambia naivutu kunyinajo echomo serikali. Akashtuka, akaniambia vile Naisula amesema hajai choma bet, serikali imeenda. Lakini Your Excellency, sisi upanga, sisi ushindana, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwa huo wakati atachagua nani. Na nyinyi ndio wakati, nyinyi ndio amewapatia nafasi ya kuongoza. Mimi nakwambia hiyo 1 year nilikuwa na giza. Mimi sijazoea kukaa kwa opposition. 1 year sikuwa najua dunia inaelekea wapi ama inaenda wapi. Na leo kuna watu walikuwa wananiuliza utakuja hiyo harambee? Si ni women rep, ni wa UDA. Sisi hapa Samburu County hatuna mambo ya vyama. Hawa watu walimaliza hiyo mambo kwa ballot. Walituchagua ili tuwafanyie kazi. 2027 hawatataka kujua ulikuwa chama gani, oh kazi yako ni kupiga kelele. Wanataka kujua wakati mheshimiwa amepanga harambee nilikuja kumsindikiza. Wakati mimi nitakuwa na kazi nyingine, yeye atakuja kunisindikiza, because we are all serving the same people of Samburu County. Your Excellency, ulizungumzia jambo pale Kisima and I don't want to tire you. Your Excellency, tumekuwa na shida sana hapa ya usalama. By the way, later I wish you have time, upite tu a few kilometers from here. Utashangaa vile Mungu ametubariki Samburu West na ardhi nzuri na mahali kuzuri sana ambazo we can farm, mahali ambayo inaweza feed Samburu County. Hatuwezi zungumzia mambo ya ukame ama njaa. But Your Excellency, tumekuwa na shida ya insecurity. In the last 2 years we've lost over 100 people. Watu wameuawa katika hii constituency, Your Excellency. Saa hizi bunduki imenyamaza kidogo, lakini Your Excellency, tuko na IDPs kwa constituency yetu. Watu wanaishi kwa mahali inaitwa Lorora. People are living in IDP camps, Your Excellency. Tafadhali mtuangalie hao watu warudi manyumbani ili watoto waweze kusoma. Watoto wasiposoma, there will be a cycle. Hao watoto watakuwa na uchuki and they will continue with that cycle of cattle rustling, Your Excellency. Sisi kama local leaders tutashirikiana na nyinyi kwa national government ili watu wetu waishi kwa amani, turudishe watu waishi manyumbani. Wamama wa Loosuk Ward na Poro Ward wachache ndio wako hapa kwa sababu ya mambo ya insecurity, Your Excellency. Na mama yoyote akilia kwa hii county, mama wote wanalia katika hii county, Your Excellency. Kwa hivyo mambo hiyo ya usalama mtuangalie. Nikienda sasa kumalizia kabisa, najua mimi ni mwanasiasa naweza sema hivyo mara mingi. Your Excellency, ile ambayo imesemwa hapa na Honorable Eli Letipila, sisi tunashukuru kwa sababu vile ulisema hakuna tofauti za serikali, mnaendeleza zile kazi ambazo mlipata ikiendelea, na ndio sababu tunawashukuru. You can imagine this Maralal town haina constant supply ya maji, lakini juzi kwenye bajeti nimeona tulikuwa tumechimba dam kubwa inaitwa Yamo Dam ya over a billion, na nimeona mumeweka mikakati na pesa ya kuweka hiyo maji supply ya hii Maralal town. Your Excellency, zile kazi ambazo tulikuwa tumeanza kama hizo za KMTC ninaona mnaendelea. Kwa hivyo tuendeleze zile kazi ambazo zilikuwa. Your Excellency, sisi tukisema one man, 1 kilometer, one vote, Your Excellency, you can imagine hii tarmac road for the first time since independence. This is the first time, only last term, barabara imefika Maralal, Your Excellency. And you can imagine that today I left Nairobi at 4:30 and I was here to receive you kwa sababu ya hiyo lami ambayo tunaomba sasa ifike Baragoi na ifike Wamba. Kwa hivyo, I just want to say as a country, Your Excellency, we should stop talking at each other. Let us talk together as a country. Whether you're for one man, 1 shilling, 1 kilometer, or one man, one vote, 1 shilling, Your Excellency, I think we all have diverse challenges, which I think as a country, it is time we have a conversation together and not fight or talk against each other. Sababu sisi hapa Samburu tuko na challenges tofauti, yule mwingine ambaye yuko mahali kwingine ako na challenges zake. Tusemezane juu ya meza, tuone vile tutaunganisha Wakenya na tusonge mbele pamoja. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Kasham ntae oleng, nasham larikok lang, nasham iltung'anak pookin, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Lesuuda. Wacha sasa nimkaribishe, kabla sijakamkaribisha seneta wetu.
Nataka kuchukua nafasi dakika moja kumtambua tu our first lady kwa sababu ako hapa, ndomana na Governor Lang, first lady ya Samburu County, KTNA, matooshoki nkaik.